Hizi mwaita kwa jambo moja tu, kuzungumzia kama nilivyosema katika taarifa yangu niliyoitoa jana kuelekea uchaguzi mkuu na mkutano mkuu ambao utafanyika siku ya Jumapili ya tarehe 4 mwezi huu. Kupitia kwenu wanahabari, ningependa niwajulishe wanachama wetu wa Simba kwamba mkutano wetu mkuu wa kila mwaka upo kama kawaida na utafanyika siku ya Jumapili tarehe 4 kwenye ukumbi wa mkutano wa kituo cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere uliopo Ocean Road hapa jijini. Siku hiyo kutakuwa na mikutano miwili. Wa kwanza ni mkutano mkuu wa kawaida wa kila mwaka wa kikatiba ambao sote tunafahamu ajenda zake ni za kikatiba na zipo, lakini baadaye tutafanya mkutano wa uchaguzi. Mkutano huu wa kwanza, mkutano mkuu, utaanza saa 2:30. Tutafanya mkutano huu mpaka saa 6 na baadaye tutakwenda kwenye lunch kama unavyofahamu ada ya Simba, na tukirudi mchana saa 7 au 7:30 tutaanza mkutano wa uchaguzi ambao unafanyika nao kwa mujibu wa matakwa ya kikatiba. Almuhimu, la kwanza kabisa, wanachama wote ambao hawajalipia ada zao wafanye hivyo. Nafahamu tayari mwaka wa fedha wa Simba ni kutoka Julai mosi mpaka Juni 30, 2019 ushaanza. Kwa hiyo matarajio yetu kuona wanachama wote ambao hawajalipia ada zao za kila mwaka wafanye hivyo ili wapate fursa ya kushiriki mikutano hii mikubwa miwili, lakini kutimiza takwa la kikatiba la kuwataka wanachama wa Simba walipie ada zao. Utaratibu wa kulipia ada wanachama wetu wanaufahamu, na kama kuna maelekezo ya ziada wanafahamu namna ya kupata ufafanuzi. Lakini katika hili pia nina furaha kuwatangazia kwamba kulikuwa na maombi ya kadi mpya ambayo yaliishia Juni mwaka jana 2017. Yale yote yamepitishwa na kuna wanachama wapya takriban 200 hivi, na orodha yao tutaitoa leo jioni, ambao wamepata heshima ya kuwa wanachama wapya wa klabu ya Simba na kadi zao ziko tayari, zimetengenezwa hapa katika ubora ule ule wa kiwango cha juu wa kadi ya mwanachama wa Simba. Hawa nao watapata fursa ya kushiriki kikamilifu kwenye mikutano hii mikuu ya kawaida na ya uchaguzi. Lakini pia ningetoa rai na kusisitiza muhimu, siku ya Jumapili wanachama wa Simba wawahi kufika kwenye mkutano. Fika mapema pale tukahakikiwa na tukaweza kuanza mkutano mkuu wa kawaida, itatoa fursa ya kuweza kumaliza mikutano yote miwili kwa muda mzuri zaidi. Lakini la mwisho nizungumzie mkutano wa uchaguzi. Kwanza nitumie nafasi hii Kuwaarifu kwamba baadaye saa 8 kamili mchana niwaalike tena wanahabari tukutane pale Serena leo hii kwenye mdahalo unaohusisha wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kwenye klabu ya Simba. Leo Serena saa 8, tukitoka hapa tunakwenda pale, na mkutano huu nao utarushwa live na Azam TV kupitia Azam Sports 2. Mpaka sasa hivi uongozi wa Simba umeridhika kabisa namna zoezi zima la uchaguzi linavyoendeshwa. Kwanza kwa kamati ya uchaguzi kuweka utaratibu ambao hauachi maswali katika kupata wagombea sahihi na katika kuwezesha kujaza nafasi hizi za uchaguzi. Lakini pia tuwapongeze wagombea wote waliojitokeza kuchukua fomu na majina yao kurudi. So far wanaendesha kampeni za kistaarabu sana. Hajaona kampeni za kuchafuana. Kila mmoja anajinadi kwa sera zake, anaeleza wasifu wake na nini anakuja kuifanyia klabu ya Simba. Kwa hiyo tunashukuru mpaka sasa hivi, kusema kweli, hili linatupa faraja, hasa sisi wengine ambao ni waajiriwa kwenye klabu hii, kwa maana secretariat, linatuweka katika mikono safi na mikono salama.